Kwa serikali.
Na sisi hatujashika silaha yoyote zaidi ya maji. Tunataka Wachina waondoke kwenye eneo letu, watupishe. Sisi silaha yetu ni maji, sio silaha kama walivyobeba wao mabomu.
Wananchi waliotunza mali ambayo toka zamani za mababu hawajanufaika na mali hizo, lakini wanataka kuja kuchukua wageni, watuachie majangwa. Uchimbaji wao ni wa uharibifu mkubwa sana ambao hutakiwi wachimbe, kwa sababu hawana uchungu na nchi hii.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ifumbo Winston Mpira akiwatuliza wananchi wenye hasira kali amesema,
Sisi kama viongozi tumeambiwa na ofisi ya wilaya hivi saizi nao wako njiani wanakuja, lakini tulichoomba hawa wao waondoke, wale wanaokuja tutaendelea kuwaambia swala letu ni nini tunataka mpaka pale patakapo. Mheshimiwa.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Chunya Mbarak Batenga ameeleza hatua alizopitia mwekezaji huyo mpaka kupata kibali cha kuchimba mto Zira.
Watu waache kujificha katika kivuli cha mazingira na kufanya uhalifu. Uchimbaji una sheria zake na una taratibu zake, na katika mazingira anayochimba kuna sheria zake na utaratibu wake. Mazingira ya kuchimba kando kando, labda chanzo cha maji, kuna watu wanaosimamia ambao pia ni NEMC. Na huyu mwekezaji yeye amefuata taratibu zote zinazotakiwa na anakaguliwa pia, sio kwamba anafanya tu kienyeji, hapana. Anakaguliwa na watu wa madini, lakini pia anakaguliwa na taasisi ya NEMC. Hao waliingiza vifaa vyao mle ndani, waliingiza excavator zikawa zinachimba na kuharibu mto kinyume cha sheria.